21. Babu man kariha an yauda fi lkufri kama yakrahu an yulqa fi nnari min aliman. Sio? Huu ni mlango wa kwamba babun, huu ni mlango unaozungumzia kuwa man kariha an yauda fi lkufri, yule anayechukia kurudi katika ukafiri, kama yakrahu an yulqa fi nnari, kama anavyochukia kutiwa motoni, min alimani, ni katika imani. Unaona maneno yanavyokwenda. Kisha alimamu amiru lmuminin fi lhadithi Abu Abdillahi rahimahullahu taala katika Aljamiu Lsahihu Lmusnad min hadithi Rasulillahi saa sallam wa sunanihi wa ayamih, anasema hivi: hadathana Suleiman ibnu Harbin قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. سليمان بن حرب، شعبة، قتادة، أنس. Hapa tutamtolea maelezo rawi mmoja tu, naye ni mgeni kwetu sisi, ambaye ni Suleiman ibn Harbi al-Azdi. Suleiman ibn Harbi al-Azdi. Lakini kabla ya kumtolea maelezo, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, yasoma nafsi ya hadithi: thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa man ahabba abdan la yuhibbuhu illa lillahi azza wa jal wa man yakrahu an yauda fi al-kufri kama ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fi an-nar. Allahu musta'an. Asema hadathana Suleiman ibn Harb, ametusimulia sisi Suleiman ibn Harbi, ambaye Suleiman ibn Harbi ni al-Azdi al-Washiji al-Basri. Suleiman ibn Harbi al-Azdi al-Washiji al-Basri al-Qadhi bi Makkah. Bwana aliwahi kuwa qadhi Makkah. Yeye ni thiqatun imamun hafidhun, na tabaka yake ni tabaka ya 9. Amefariki mwaka 224 Hijiria, walahu 80 sana, akiwa na miaka 80. Wa ahadithuhu inda ashabi alkutubi as-sitta, kama anavyotuambia, kama alivyoeleza al-Hafidh. Naam, Shu'ba tunasema tutamtolea maelezo kwa sababu ni maarufu, tumeshamsoma zaidi ya mara moja, lakini kwa maelezo mafupi, yeye ni Shu'ba ibn Hajjaji ibn nani ibn Wardi al-Ataki maulahum, kunia yake ni Abu Bistam al-Wasiti thumma al-Basri, Al-Wasiti thumma al-Basri, thiqa mutqinun. Sufyan ath-Thawri ilikuwa anasema huwa amiru lmuminina fi lhadith. Imam Sufyan ath-Thawri anamuita Shu'ba kwamba ni amiru lmuminina fi lhadith, wa huwa awwalu man fattasha biliraq an rijal. Yeye ndiye mtu wa kwanza alianza kufanya taftish ya rijali huko Iraq, wa dhabba an sunna, na yeye ndiye mtu wa kwanza kuitetea sunna. Wa kana abidan, na tabaka yake ni ya 7, amefariki mwaka 160 Hijiria. Hadithi zake zimepokewa na Al-Bukhari na Muslim na Abu Daud na Tirmidhi na An-Nasai na Ibn Majah, yani ashabu kutubi sita kwa ujumla. Na Qatada ibn Di'ama As-Sadusi maarufu, hawa maruwati wa leo walillahi alhamdu maarufu. Qatada bin Di'ama bin Qatada As-Sadusi Abu al-Khattab al-Basri thiqatun thabitun. Inasemekana kwamba wulida akmah, alizaliwa kipofu hasa haoni, na yeye ni katika wakuu katika tabaka ya 4. Amefariki mwaka 100 na ziada ya 10. Hadithi zake inda aljamaa. Huyu ni Qatada maarufu. Kwa mpaka hapa tumefika, tunaona sanadi inaendelea, ni musalsal kwa watu wa Basra. Suleiman bin Harbi Basri, Shu'ba Basri, Qatada Basri, Anas alikuwa Basra. Ha? Aliwahi kukaa Basra Anas kama wali kule, sio? Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi musalsal bil Basriyin. Kwa Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala, amesema thalathun man kunna fihi, mambo matatu yule atakayekuwa nayo. Thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, yakipatikana ndani yake, mambo hayo matatu yakipatikana ndani yake, wajada halawata liman, yule ambaye yamepatikana ndani yake, tafsiri yake itakuja thalathun, mambo matatu, thalathu khisal, man kunna fihi, yule ambaye yamepatikana hayo matatu ndani yake, sio wajada halawata limani, atakuwa mtu huyo ashapata ladha ya imani. Thalathun, mambo matatu, ay thalathu khisalin, mambo matatu, man kunna fihi, yule ambaye yamepatikana matatu hayo kwake, wajada halawata liman, atakuwa amepata ladha ya iman. Jambo la kwanza, man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, yule ambaye Allah na mtume wake wamekuwa wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko wengine wasiokuwa hao. Yani mtu akawa anampenda zaidi Allah na mtume wake kuliko kitu chochote. Akishakuwa namna hiyo mtu moja, hilo akiwa nalo. Pili, waman ahabba abdan, na yule anayempenda mja yoyote Muislamu, la yuhibbuhu illa lillahi azza wa jalla, hampendi illa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hili ni jambo la pili. Waman yakrahu an yauda fi lkufri, na yule anayechukia kurudi kwenye ukafiri, baada an anqadhahu Allahu minhu, baada ya kuwa Allah ameshamuokoa kutoka kwenye huo ukafiri. Kama yakrahu an yulqa fi nnar, kama vile anavyochukia kutiwa katika moto. Ikawa yeye huwezi kuichezea dini yake hata siku moja ukamrudisha kwenye ukafiri. Kwa namna anavyoipenda dini yake hakubali kutupwa katika ukafiri tena, kama vile ambavyo anachukia kutupwa katika moto. Mtu akiwa na mambo haya matatu, huyo atakuwa tayari kashapata ladha ya imani. Kule katika hadithi nyingine, arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan, yule ambaye mambo manne, yule ambaye atakuwa yuko nayo, huyo atakuwa ni mnafiki safi kabisa, original. Yani huyo sio wa kuiga, ni yule mnafiki mwenyewe. Sasa akatajwa mambo manne. Sasa hapa tuambie mambo matatu mtu akiwa nayo anakuwa ni mu'min aliyepata ladha ya imani. Jambo la kwanza ndio hilo, mtu anampenda zaidi Allah tabaraka wa taala. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu taala anasema innama bayyana Rasulullah ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-khisal ath-thalatha min ajli an yaquma biha al-insan. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabainisha haya mambo matatu kwa ajili ya mtu kupatika awe nayo ili asimamie mwanadamu. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma wa yadkhulu fi dhalika nafsuhu, nafsi yake iwe imeingia katika hilo. Jambo la pili, an yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillah. Na hiyo wadhalika lianna asbaba almahabba kathira, kwa sababu sababu za mapenzi ni nyingi sana. Watu hupendana kwa mambo mengi. Ukiangalia asili kwamba yule rafiki yangu sana, nini tumesoma shule moja. Yule bwana rafiki yangu sana, nini tumekulia katika mtaa mmoja. Yule rafiki yangu sana. Ukiangalia kuna asbabu nyingi sana za watu kupendana. Wengine maslahi ya kidunia, ananisaidia sana yule bwana, yule bwana ananiheshimu sana, yule bwana kadha. Kwa hiyo watu wanapendana kwa sababu nyingi. Sasa wa minha alqaraba wazawjiyya, kuna sababu nyingine ni kwa sababu za udugu. Mtu atampenda kwa sababu ni ndugu yake na atamthamini kwa sababu ni ndugu yake. Wengine kwa sababu ya ndoa, mume atampenda mke na mke atampenda mume. Walhadiya, wengine kwa sababu ya chochote, anafumbiwa mkono anapewa bahasha, alikuwa bahasha kila mwezi, kila baada ya muda anapewa. Kwa hiyo al-ihsanu au al-insanu abdu al-ihsani, siku zote mwanadamu alikuwa ni mtumwa wa ihsani anayofanyiwa. Wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo. Walakin idha kunta la tuhibbu hadha almar'a illa lillah, lakini ikiwa wewe humpendi mtu huyu illa lillah, fahadhihi allati tajidu biha halawata aliman, mahaba haya ndiyo ambayo wewe unaweza kupata ile ladha ya iman. Wa hadha la yunafi an yajtamia maa dhalika mahabbatuhu liamrin akhar, lakini hili pia halipingani na wewe kumpenda mtu kwa sababu ya kitu kingine. Pengine Mnapendana kwa sababu ni ndugu, lakini pia likaongezeka hili la dini. Sasa wampenda mtu lillahi, alafu pia ni ndugu yako. Wampenda mtu lillahi, pengine labda rafiki yako tu, mmezoeana tangu zamani. Haya hayapingani, na ndivyo watu wengi walivyo. Nikawa watu wanapendana kwa ajili ya Allah, lakini pia kuna sababu nyingine ziliwaunganisha kabla ya hapo. Kwa hiyo hili halipingani, haina maana kwamba wewe uwe huyo mtu unayependana naye ulikuwa hujuani naye kabisa kwa lolote wala la. Inawezekana kuna sababu nyingine, lakini alafu ukafanya ikhlasi katika moyo wako ukampenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama habbatihi liihsani ilayhi, kama mtu kumpenda mtu kwa sababu ya kumfanyia ihsan, au mahabbatihi liqarabatihi minhu, au mapenzi yake kwa sababu ya udugu wake, au mahabbatihi lima yusdi lkhaira lilumma, au mapenzi yake kwa sababu ya vile anavyopeleka kheri kwenye umma, ukampenda mtu kwa hilo, wama ashbaha dhalika, na yenye kufanana na hayo. Ikiwa mtu anawasaidia watu na mambo mengi katika umma ambayo ni ya kheri, ikawa anayafanya, ukampenda kwa ajili ya hilo. Wathalithu an yakraha an yauda fi lkufri bada idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fi nnar, yani annahu yakrahu lkufra, yani kusudia kwamba mtu anaichukia kufuru, wa yakrahu an yauda fihi, na akawa anachukia kurudi kwenye hiyo kufuru, kama yakrahu an yulqa fi nnar, kama vile anavyochukia kutupa motoni. Kiambiwa tukurushe kwenye moto, unalionaje jambo hilo? Kwako itakuwa ni zito na ni jambo utalihesabu ni jambo baya kabisa, ni mtihani mgumu. Kwa hiyo mtu anachukia kurudi kwenye ukafiri kama vile ambavyo anachukia kutupwa katika moto. Haya ni maelezo kwa ufupi kabisa ameyatoa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharhi ya Sahih al-Bukhari. Wallahu ta'ala a'lam. Bado kwenye kitabu al-Iman. Inshallah katika darasa nyingine tutakuja kusoma babu tafadhuli ahli al-imani fil a'mal, mlango wa kuzidiana wa watu wa imani katika amali. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali lolote? Kuna swali? Kama hakuna swali tumemaliza darasa. Naam.
Kuna rai imetolewa hapo nyuma kuhusiana na swala la tarehe, kusoma tarehe. Kama hata Arafat naona ni swala hii kwa muda tuliopata. Sasa mimi pia nilikuwa na rai katika hili kwa hii siku ya Bukhari kwamba kwa sababu kwa siku kwa mara mbili kipindi kimoja tungekifanya cha tarehe asubuhi au jioni.
Itabidi tushauriane hapa moja kwa moja. Mnasemaje kuhusu hilo? Hiyo mada ya kusoma tarikh, التاريخ الإسلامي au tarikh المسلمين, ni tarikhi ya Kiislamu au tarikhi ya Waislamu? Mfano tarikh za dua al-Abbasiyya, Umawi, tarikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب تفاضل أهل الإيمان في الأعمال. باب تفاضل أهل الإيمان في الأعمال. هو نملانغو أنا سمع الإمام البخاري قال الإمام قال الحافظ أمير المؤمنين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري في صحيحه في كتابه الجامع الصحيح المسند من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه المعروف بصحيح البخاري. باب تفاضل أهل الإيمان في الأعمال، kwenye kitabu الإيمان. Amesema الإمام أبو عبد الله أمير المؤمنين في الحديث في وقته أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى katika kitabu chake الجامع الصحيح المسند من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه، ambao ni maarufu kwa jina la Sahih al-Bukhari. Babu tafadhuli ahli al-imani fi al-a'mal. Huu ni mlango wa kuzidiana watu wa imani katika matendo, kwamba watu wanazidiana katika matendo. Hadathana Ismailu qala hadathani Malikun an Amr ibn Yahya al-Mazini an abihi عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار، ثم يقول الله تعالى: أخرجوا من النار من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان، فيخرجون منها قد اسودوا فيلقون في نهر الحياة أو الحياة، شك مالك، فينبتون كما تنبت الحبة في جانب السيل، ألم تر أنها تخرج صفراء ملتوية. طيب، anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadathana Ismailu wa huwa Ismailu ibn Abdillah ibn Uwais ibn Malik. Huyu ni ibn ukhti Malik, eh? Ni mtoto wa dada yake Imam Malik rahimahullahu ta'ala, anaitwa Ismail bin Abi Uwais, Ismail bin Abdullah bin Abi Uwais ibn Malik bin Abi Amir al-Asbahi, naye vile vile tu Abu Abdullah al-Madani, ni al-Madani saduqun akhta fi ahaditha min hifdhihi. Saduq, kuna amepokosea katika hadithi nyingi ambazo amezisimulia kwa hifdhi yake. Min al-ashira mata sanata 26 yani wa 200, wa hadithuhu inda al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Qala hadathana Malik ibn Anas, Malik ibn Anas qala hadathani Malik, ومالك هو ابن أنس ابن مالك ابن أبي عامر ابن أبي عامر ابن عمرو الأصبحي، كنيا yake ni Abu Abdullah al-Madani, Abu Abdullah naye ni al-Madani al-Faqih, imamu dar al-Hijra, rasu al-muttaqin wa kabiru al-mutathabbitin, hatta qala al-Bukhari rahimahullah ta'ala: أصح الأسانيد كلها مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما، وطبقته من السابعة، مات سنة 179 من الهجرة، وكان مولده سنة 93. قال الواقدي: بلغ 90 سنة، وأحاديثه عند الجماعة. قال: عن عمرو بن يحيى المازني، وهو عمرو بن يحيى بن عمارة، عمرو بن يحيى بن عمارة المازني ابن أبي حسن، ثقة من السادسة، مات بعد 130، وأحاديثه عند الجماعة. عن أبيه وهو يحيى بن عمارة بن أبي الحسن الأنصاري المدني المازني، ثقة من الثالثة، ثقة من الثالثة، وأحاديثه عند الجماعة. قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، وهو سعد بن مالك بن سنان بن عبيد الأنصاري، سعد بن مالك بن سنان بن عبيد الأنصاري، له ولأبيه صحبة، له صحبة ولأبيه صحبة أيضا، له ولأبيه صحبة. استصغر بأحد، ثم شهدها، ثم شهد ما بعدها. Siku ya Uhud alionekana ni mtoto mdogo, ustusghira, yajaluhu saghiran au adduhu saghiran, walimuhesabu kwamba ni mtoto. Farud wa shahida ma ba'daha, akahudhuria vita vilivyokuja baadaye. Warawa alkathir wa huwa min almukthirin kama yaqulu man السيوطي في ألفيته، والمكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس والبحر كالخدري wa Jabir wa zawjati an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu anhum. Kwa hiyo wa Anas والبحر كالخدري، والخدري هو أبو سعيد وهو من المكثرين، مات بالمدينة سنة 63 أو 64، وقيل سنة 74. وأحاديثه عند أصحاب الكتب الستة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل أهل الجنة الجنة صلى الله عليه وسلم، wataingia watu wa peponi peponi, wa ahlu nnari nnar, na watu wa motoni wataingia motoni. Thumma yaqul Allah, thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha atasema Allah ta'ala, akhrijuu minan nar, akhrijuu minan nar, watoeni motoni, mtoeni motoni, au watoeni katika moto. Man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman, yule ambaye mna katika moyo wake uzito wa punje ya khardal katika imani, yani uzito wake ni mdogo kabisa katika imani, mtoeni katika moto. Akhrijuu minan nar, mtoeni katika moto. Man kana fi qalbihi, ambaye mna katika moyo wake mithqala habatin min khardalin min iman, uzito wa punje ya khardal katika iman. Mithqal habba, walhabba bifathi lha wa ishara ila ma la aqalla minhu, ishara ya kwamba hakuna tena ndogo kuliko hiyo. Kwa sababu asema wa huwa mathal liyakuna iyaran fi lmarifa la fi lwazni. Sema huu ni mfano tumetajwa ili iwe ni msingi katika maarifa na sio katika mizani, kwa maana kwamba kuna kitu kingine ambacho kina uzito zaidi ya hicho, yaani kwa maana kwamba kama itapatikana mtu mwingine ambaye ana imani chini ya haba ya khardal, basi hasa hatatoka motoni. Hapa alikuwa anapiga tu mfano wa kuonyesha kwamba hata mwenye imani ya chini kabisa kuliko wote. Kwa hiyo hii inakuwa ni iyaran fil ma'rifa la fil wazni, lianna ma yushkilu fil ma'qul yuraddu ila al mahsus liyufham, kwa sababu kile ambacho kinaleta mushkil katika ma'qul basi kinaletwa nini? Kinarudishwa katika mahsus ili kifahamike. Mfano katika hilo, katika Qur'ani pia inatajwa, na mara nyingi mimi natoa mfano kama huo. Allah tabaraka wa taala alipokuwa akitaja shajaratu zaqum katika moto, akasema tal'uha kaannahu ruusu shayatin, panda zake ni kama vichwa vya shetani. Kwa hiyo shabaha almajhul bilmajhul, kwanza amefananisha kisichofahamika kwa kisichofahamika. Maana sisi hatufahamu hizo panda za shajaratu zaqum, pia vile vile hatufahamu vichwa vya shetani vikoje, au kuna mtu anafahamu? Lakini rudda almahsus au rudda ma yushkilu fi almaqul ila almahsus liyufham. Pengine unaweza kupata ukavuta picha, kwa sababu kuna picha fulani unaivuta kwamba shetani ni dude linatisha, lakini hakuna anayemfahamu shetani katika khilqa yake, pamoja kwamba kuna khilafu kuhusiana na baadhi ya ahlul ilm kuwa wamemuona sheitan katika umbile lake la asli. Haya yamethibiti pia kwa baadhi ya ahlul ilm, wallahu a'lam. Kwa hiyo mithqala habba, uzito wa habba min khardalin, ya khardal, punje ndogo kabisa. Muradi wa habbat al-khardal, anasema al-Hafidh, ma zada min al-a'mali ala asli at-tauhid. Lakini khardal ni punje kama punje ya nini tuseme? Punje ya mchanga. Je, nusu yake unaweza kibanja, unaweza kuibanja ukapata nusu.
Sasa hiyo nusu yake hiyo ndio inakusudiwa. Ukibanja hivyo hivyo hicho kipunje kidogo kuliko vyote. Kwa kama inaweza kugawika nusu, basi hicho hicho. Kama inaweza kugawika robo, thuluth, hicho kidogo hicho ndio hicho kinakusudiwa, mithqala habatin min khardal min iman. Kisha anasema fayakhrujuna au fayukhrajuna minha, watatolewa humo. Kwa hiyo mathalan kama imekuja aya kuonyesha kwamba hakuna kutoka, umefahamu? Kama imekuja aya kwamba hao ahlul imani pia hawatoki, au imekuja kwa ujumla, kwa sababu hapa kuna masala ya takhsisi sasa. Kwa hiyo nasi imekuja kwa umum, itakapokuwa imekuja na nasi nyingine inapingana ambayo imekuja kwa khusus, basi ifanyaje? Ha? Au hii imekuja kwa itlaq na hii imekuja kwa taqyid, sawa sawa ni kufanya kuzigonganisha alafu kuitupa nyingine. Hivi ndivyo wanaofanya baadhi ya watu wa bid'a kama Khawarij na wengineo, wakiona aya hii mathalan inagongana na aya hii au aya inagongana na hadithi hii kwa mtazamo wao, badala ya kufanya jamu wao wanafanya tarjih, na hii ni maslaki ya mwisho. Maslaki ya mwisho ni tarjih, lakini katika masalik zinazotumika moja katika ni aljamu, mpaka idha taadhara aljamu, ikiwa imeshindikana kabisa huwezi kufanya jamu baina ya hili na hili, basi itaangaliwa ile arjah, itaangaliwa ile na nguvu. Kwa hiyo imekuja Qur'an, wama hum bikharijina minha, kwamba wao hawatatoka katika huo moto, lakini wanazungumziwa nani? Makufar. Tujalie watu wote, kila atakayeingia. Lakini imekuja nasi nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yastathni man kana fi qalbihi habatin min khardalin min iman, anakuwa ni mustathna. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayukhrajuna minha, watatolewa katika huo moto, qad iswaddu, na hali ya kuwa wamekuwa weusi kabisa, kalfahm, naudhu billahi minan nar, na hali ya kuwa wamekuwa weusi. Fayulqauna fi nahri alhaya au alhayat, fayulqauna fi nahri alhayai au alhayat, kisha watatupwa katika mto wa haya. Inasoma kwa maddi na kwa kasri, sio? Ikiwa alhayai, wasema alhayai huwa almatar wa bihi tahsulu hayatu an-naba, fahuwa alyaq bima'na alhayati min alhayai almamduda alladhi huwa bima'na alkhajal. Kwa hiyo itakuwa ndio nasibiana zaidi kwa maana ya hayat kuliko maana ya haya ambayo ni mamduda, ambayo ina maana ya haya. Kuna alhayau kwa mamdud, sio kwa hamza mwisho, na alhayatu kwa taa marbuta mwisho, kwa ha, wanasema kwa ha mwisho. Alhaya hii alhaya ni min alhaya au min hayawan, min alhayawan, min kutokana na uhai. Kwa hiyo anasema wataingizwa katika mto wa alhayati, sio alhayai. Hii ndio alyaq, pamoja na kwamba kuna riwaya zimekuja kwa almad, lakini alqasri ndio aula. Fayulqauna fi nahri alhayai au alhayati. Shakka Malikun, Malik ametia shaka katika hilo. Fayambutun, wataanza kuota. Allahu musta'an. Fayambutun kama tambutu alhibba bikasri awali. Alhibba, alimamu Abu Hanifa ad-Dinawari anasema alhibba ni jamu buruzi nabati wahidatuha habba. Hibba ni zile punje, mbegu zile. Ama alhabbu ni alhinta, habbu ni hinta washair, ngano, na moja yake inaitwa habba. Kuna hibba ambayo ni jamu ya habba, alafu kuna habbu, mufradi yake ni habba. Habba inaweza kawa jamu yake ikawa ni hibbatun, na pia vile vile ikawa ni habbun. Walhabbu dhu khasu raihan. Kwa hiyo habbu, lakini pia vile vile habbu Ni wingi wa hibba. Sasa hapa ni hibba jamu ya habba, yani jamu ya habba, naam. Kwa ni jamu buzuru nabatu wahidatuha habba. Kwa hiyo wataota kama zinavyoota mbegu zile. Kama tambutu alhibbatu fi janibi saili, kama zinavyoota mbegu au punje zile kando kando mwa mto, kwa ule mfereji wa maji ya mvua, ndio saili, wataota humo. Alam tara annaha takhruju safraa multawiya, hivi huoni, huzioni kwamba zinatoka za njano zilizopinda? Alam tara annaha takhruju safraa, akasema takhruju safraa kwa sababu ni hali, sio hala kauniha safraa, zinatoka hali ya kuwa za njano, multawiya, ni zenye kujipinda. Allahu almustaan. Sheikh Muhammad bin Salih bin Uthaymeen ametolea maelezo mafupi tu, akusherehesha hizi mufradat wala nini, kutoa maelezo mafupi kuhusiana na hadithi hii. Anasema qaulu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, babu tafadhuli ahli al-imani fi al-a'mal. Mlango huu ni mlango wa kufadhilishana au kuzidiana watu wa imani katika amal. Wa hadha yani annahu yalzamu min tafadhulihim fi al-a'mal an yatafadhalu fi al-iman. Na hili anakusudia kwamba kule kulazimiana inalazimu katika kuzidiana kwao kimatendo kuzidiana katika imani, kwa maana kwamba mtu kila anavyozidi katika amal ndivyo anavyozidi katika imani. Hususan idha qulna inna al-a'mala min al-iman, hasa sasa tunapokuwa tunasema kwamba imani au amali ni katika imani, matendo ni katika imani. Fa idha qulna inna al-a'mala min al-iman lazima an yatafadhala al-imanu bitafadhuliha. Kwa tunaposema kwamba matendo ni katika imani, kutalazimu kuzidiana imani kwa kuzidiana matendo. Faman qaraa juz'an min al-Quran fahuwa aktharu amalan mimman qaraa nisfa juz'in, yule anayesoma juzu moja katika Qur'ani atakuwa amesoma amefanya amali nyingi zaidi kuliko yule aliyesoma nusu. Fayakunu bihadha aqwa imanan wa afdal, kwa hili atakuwa ana imani zaidi yenye nguvu na iliyo bora. Walakin kad yakunu al'amalu akthara walakin al-imana fi alqalbi aqwa, inawezekana lakini asema inawezekana ikawa amali ni nyingi lakini pia imani ina nguvu zaidi. Wa hinaidhin yakunu likulli wahid min al'amilina maziya ala akhihi min wajhi, na kwa sababu hiyo inakuwa yani watoto wanafanya amali kwa wingi, lakini mwingine imani yake ina nguvu zaidi. Na hilo inasema inawezekana likawa kwa watu wenye kufanya amali, mmoja katika wenye kutenda ana sifa maalum kuliko mwenzake katika waji mwingine. Falladhi huwa akthar fi al-amal lahu maziyatu al-kathra, yule mwenye amali nyingi atakuwa ana sifa maalum kwa ule wingi. Walladhi waqara al-amalu fi qalbihi wazdada imanuhu fi qalbihi yakun afdala min jiha ma waqara fi qalbihi min al-iman, wa hadha amrun waqi'un dhahir. Na yule ambaye imani imetulizana katika moyo wake na ikawa inazidi imani yake katika moyo, anakuwa ni bora zaidi kwa wajihi mwingine kwa yale yaliyotulizana katika moyo katika imani. Na hili ni jambo ambalo lipo na liko dhahir. Tayib, anasema wa hal yatafadhalu an-nasu fil yaqin, je, watu wanaweza kuzidiana katika yaqini? Faljawabu na'am, fannasu yatafadhaluna fil yaqin hatta inna al-insana nafsahu ahyanan yakunu akthara iqanan wa imanan min ahyanin ukhra. Jawabu ndiyo, watu wanazidiana katika yaqini mpaka kwa mtu mmoja mwenye nafsi yake. Wakati mwingine anaweza akawa yaqini yake iko nyingi zaidi kuliko wakati mwingine. Mtu akawa imani imepanda na yaqini iko kubwa kuliko wakati mwingine. Sasa wakati huo yaqini imeshuka, mwingine mwenzako imepanda maradufu. Kwa hiyo kuzidiana katika yaqini kupo. Wa min dhalika qawlu Ibrahima alayhi salatu wassalam, rabbi arini kaifa tuhyi almauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Kasema Ibrahim, ewe Mola wangu, nionyeshe vipi unahuisha wafu.
Kaambiwa Allah akasema huamini? Akasema hapana, lakini upate kutulizana moyo wangu. Wa kullama izdada linsanu ma'rifatan billah wa biayatihi izdada imanuhu bila shak, na kila mtu anapozidi kumtambua Allah na aya zake ndivyo inavyozidi imani yake, na hakuna shaka katika hilo. Qala Allahu ta'ala wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqul ayyukum zadathu hadhihi imana, inapoteremshwa kwa wao sura, wapo miongoni mwao wanaosema wa idha ma unzilat sura, na inapoteremshwa sura yoyote, faminhum man yaqul, wapo miongoni mwao wanaosema ayyukum zadathu hadhihi imana, ni nani miongoni mwenu iliyomzidishia aya hii imani au sura hii imani? Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana, ama wale ambao wameamini imewazidishia wao imani. Watu wengine watafsiri kwa maana wamezidi wao imani, kama wao ndio itakuwa ni khata, kwa sababu wao zadatuhum, aya ndio zitakuwa ni fa'il, zimewazidishia wao imanan, imani, kwa itakuwa hiyo ni maf'ulu thani, dhamiri itakuwa ni maf'ulu awwal. Wa hum yastabshirun, na wao ni na hali ya kuwa wao wanafurahi. Walihadha idha aradta an yazdada imanuk faakthir min at-tafakkuri fi ayati llahi ash-shar'iyya wa ayatihi al-kawniyya fa inna dhalika yazidu al-iman, wa akthir min al-a'mali as-salihah bi khushu'in wa huduri qalb, واحرص على أن تصطحب أناسا من أهل الخير يرشدونك إذا غويت ويهدونك إذا ضللت ويذكرونك إذا نسيت ويعلمونك إذا جهلت، فكل هذه من أسباب زيادة الإيمان. Nadhani maelezo yamefahamika. Sema kwa sababu hii basi, unapotaka kuzidi imani yako, kithirisha kumfikiria Allah na aya zake za kisheria na aya zake za kilimwengu. Kwa hilo itazidi imani yako, na ukithirishe amali njema kwa khushuu na kuhudhuria moyo, na pia kusuhubiana na watu wa kheri. Watakuongoza pale utakapokuwa umepotoka, na watakuongoza katika usawa utakapokuwa umeingia katika upotofu. Watakukumbusha wakati ukisahau, watakufundisha utakapokuwa hujui. Zote hizi ni katika sababu za kuzidi imani. Naona ametolea maelezo zaidi katika kuzidi imani kuliko kadhia yenyewe ilivyo ya watu kutoka motoni, kwa sababu hii hadithi hii inazungumzia masala ya watu kuzidiana katika imani, ndio maana kamili huko hakutaka kwenda na hadithi ilivyo na alfadhi zake, na akaanza kuzisherehesha watu kutolewa motoni na kuingizwa katika naharul haya, kisha fayambutun, wakaanza kuota kama yambutu kama tambutu alhibba fi janibi as-sayl. Na'udhu billahi minan nar wa min fi'li ahli an-nar, nasallallahu al-afiyah. Khair inshallah. Kwa hiyo itakuwa tumeishia hapa kwa leo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallah.